Taasisi ya Saratani ya Ocean Road imesema imeingia mkataba na kampuni watengenezaji wa mashine za tiba mionzi wanaolipia kiasi cha dola za Kimarekani 210,934 sawa na shilingi milioni 600 kila mwaka. Kwa mujibu wa stakabadhi ambazo mwandishi aliziona ni zile zilizolipiwa kwa kipindi cha mwaka 2023 na 24 zinazoonyesha makubaliano kwamba mzalishaji wa mashine hizo anapaswa kuzifanyia matengenezo kinga mara mbili kwa mwaka na atatakiwa kutengeneza ndani ya saa 4 ikiwa itaharibika. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa taasisi saratani ya Ocean Road Dr. Julius Mwaiselage wakati akitolea ufafanuzi kuhusu changamoto za huduma za tiba za mionzi hospitalini hapo.
Kama taasisi tuna mashine mpya za tiba mionzi ambazo zinaitwa linear accelerators. Hizi zilisimikwa mwaka 2018, zikaanza kutoa tiba mwezi wa 2018 mwishoni, 2019 zikazinduliwa rasmi. Kwa ziko kwenye huduma saizi toka 2019. Zilikuwa na ile warranty ya miaka miwili baada ya kusimikwa, na warranty ilivyoisha tulianza kuingia mkataba na watengenezaji wa mashine. Kwa kila mwaka tuna matengenezo kinga, lakini pia na matengenezo ya pindi mashine ikiharibika. Kwa mashine yetu ikipata changamoto kutokana na mkataba ambao tumeingia nao, tunamtaka huyu mkandarasi ambaye tumeingia naye mkataba, mzalishaji pamoja na authorized dealer wake, ndani ya masaa 4 ahakikishe ameitatua changamoto iliyokuwepo, au kama haiwezi kutatulika atatupatia ripoti. Kwa sababu hii anachofanya anafanya kwa njia mbili. Katika mkataba ambao tumeingia nao, hizi mashine zetu zinaonekana kwenye mifumo ya kitehama ya wazalishaji wa mashine hizi ambao ni Varian, ni kampuni ya Kimarekani. Kwa kwenye mfumo wa ki-electronic ya kitehama wanaziona hizi mashine zinavyofanya kazi. Kwa pindi ikipata tatizo tunawaambia, wanaangalia, wanajua tatizo ni kitu gani. Lakini kama ni tatizo labda ni mechanical hawezi kukiona, wanamtuma fundi wao aje kuangalia. Na tumesema kwamba ndani ya masaa 4 lazima afike kuangalia shida gani kwenye mashine.
Dr. Mwaiselage anasema kwamba wametaka mashine zifanye kazi kwa asilimia 97 ya muda wa mashine katika mkataba, hivyo zina mkataba wa matengenezo kinga na wazalishaji unaofanyika mara mbili kwa mwaka. Anasema taasisi hiyo ina jumla mashine 6 za mionzi, 2 mionzi ya nje na zote zinafanya kazi, 2 mionzi ya ndani na zote zinafanya kazi, na 2 mionzi ya nje ambazo ni za zamani na kwa sasa hazifanyi kazi.
Na kwenye mkataba tumesema wazi kwamba tunataka mashine zifanye kazi kwa asilimia 97 ya muda, 97% uptime ya mashine. Kwa hiyo mashine hizi zina mkataba wa matengenezo kinga na wazalishaji wa hizi mashine. Tunafanya matengenezo kinga mara mbili kwa mwaka kutokana na mkataba na hali za mashine. Lakini pia tuna mkataba kwamba tunasema ile collective maintenance, kwamba ikiharibika ndio yeye anakuja kutatua. Kwa kuna yale matengenezo kinga ambayo wanayafanya kutokana na utaratibu tuliojipangia mara mbili, maana kila baada ya miezi 6 wanakuja wanafanya, lakini pia kama nilivyosema wanazimonitor kwa kupitia mifumo ya electronic, lakini pia pili kipata changamoto wanakuja kunitatua. Kwa kwenye taarifa niliona kama kuna quote kwamba kuna baadhi ya wahandisi wamesemwa kwamba mashine hazina matengenezo kinga. Mashine hizi zina matengenezo kinga, na uzuri zile stika za matengenezo kinga zinabandikwa kwenye mashine pale. Kwa hiyo ipo, lakini pia hapa mimi na mkataba ambao tumeingia na huyo kwa mwaka, tumeingia mkataba wa dola 210,000, ni kama milioni 500 600 ambazo ni matengenezo kinga ya na huyu mzalishaji ambaye ndo anakuja na hii ni kila mwaka dola 210,000 ambao kufanya kwa hela za Tanzania ni kama karibu takriban inafika kama milioni 500 milioni 600 ambayo ndo tunafanya naye mkataba, na lazima asimamie kwenye mkataba kwa upande wake, na sisi kama upande wetu kama sisi client tunasimamia kwenye maeneo yetu ya kimkataba. Kwa hiyo mkataba wa hizi mashine upo ambao unaelezea kabisa vitu gani ambavyo vitafanyika, viko huku vinaelezewa kabisa vya kufanya. Hii ni upande wa mkataba, lakini pia hapa nina vitu ambavyo akifanyaga matengenezo kinga anatoa ripoti. Tuna mashine kama nasema, tuna mashine mbili za Linac. Angalia kwenye hii Linac namba 1, Linac namba 1 mwaka jana mwezi wa 7 alifanya matengenezo kinga Unaweza kaona hapa iko tarehe 20 mwezi wa 7 alifanya matengenezo kinga. Hiyo ni routine, sio ile ya kurekebisha. Hiyo ni anakuja anaangalia mashine yake ikoje. Hiyo ilikuwa ni mwezi wa 7 mwaka jana. Linac 1 unaona umeandika hapa, lakini pia kwa mwaka huu pia akaja tena imeandikwa preventive maintenance tena hapa. Alikuja Januari tena wakaandika tena hapa na hapa ame quote completed, inafanya kazi. Na hii ni kwa Linac 2 pia. Hii ni mwaka jana mwezi wa 7, na yenyewe ziko mbili. Kwa hiyo na yenyewe anafanya. Kwa hiyo hii nimejaribu kutafuta ya mwezi wa pili, wa kwanza inatafutwa, lakini tena wamekuja mwezi wa 6. Unaweza kuona tarehe 14 mwezi wa 6 kwa hii Linac 2 24 amekuja tena in preventive maintenance program na amesema. Kwa hiyo mashine hizi zote ziko ni matengenezo kinga, lakini hatukatai kutokana na workload ya wagonjwa wako wengi, kuna wakati zinapata changamoto, na ndio maana kama nilivyosema tumeingia mkataba naye kwamba pindi mashine ikikorofisha lazima afike kwenye taasisi ndani ya masaa 4, lakini kama sio vipi anaweza akafanya kupitia mifumo ya kielektroniki. Kwa hiyo naweza kusemea tuna mashine mbili za mionzi ya ndani na hizo mbili za mionzi ya nje, lakini pia tuna mashine zingine mbili za mionzi ya nje lakini kwenye teknolojia ya cobalt. Na hizi ndio unazoziongelea. Kuna mashine za cobalt kama nilivyosema zilisimikwa mwaka 2007 na 2008 ambazo zilikuwa zinatumika zaidi ya miaka 10 sasa hivi, karibu miaka 15 hadi 16. Na ni teknolojia ambayo tunasema ni nzuri, lakini inahitaji kuisimamia vizuri zaidi kwa sababu yenyewe ina chanzo cha mionzi tofauti na hizi mashine zinazalisha zenyewe mionzi. Hizi inabidi utafute chanzo cha mionzi kinawekwa kwenye mashine kwa ajili ya kutoa mionzi. Sasa kwa hiyo kuna hizi mashine mbili ambazo tunazo, ni kweli moja tuliona imeshapitwa na wakati. Tulipitwa na wakati kwa sababu kutokana na jinsi hali ilivyokuwa, ndio maana tunakuja kureplace na kununua mashine nyingine, kwa sababu hii mashine ya muda mrefu ilipata changamoto mbalimbali na utengenezaji wake wa mashine hizi kutokana na teknolojia sasa hivi ilipitwa na wakati. Lakini moja katika hizo mbili, moja bado ni nzima ambayo kama imepata changamoto lakini inarekebishwa. Ilikuwa inahitaji spare ambayo nafikiri tumeshailipia kuinunua. Mkandarasi wake anatoka Canada, spare yake inakuja kwa ajili ya kutengenezwa iweze kufanya kazi. Kwa katika hizi mbili, moja itafanya kazi, lakini mbili ya pili tunasema decommission. Decommission maana kwamba tunaiondoa. Kuiondoa maana kwamba haitafanya kazi tena. Na hii tunasaidiwa na shirika la nguvu za atomic duniani IAEA kwa ajili ya kuiondoa, kwa sababu kile chanzo cha mionzi lazima kitoke Tanzania kirudishwe kwenye kiwanda chake ambacho kiko kule Canada. Na sasa kwa sababu tunakuwa na mkataba na wazalishaji wa hizi mashine, na kubwa mashine zinatengenezwa na hata vipuli vinatengenezwa na kampuni yenyewe hiyo hiyo. Huwezi ukanunua kifaa mbadala. Ukinunua kifaa mbadala hakiwezi kufanya kazi. Kwa hiyo lazima urudi kwa mzalishaji ndio akufuatie kifaa. Kwa hiyo kifaa hicho ambacho tunakinunua kina cost dola 12,000. Ni kama milioni 24 25, ambayo kama nilivyosema tumeshailipa. Kwa taratibu ni ile mashine, kifaa kipuli kiweze kutumwa kutoka Canada kiletwe Tanzania kiweze kufungwa.
Alipoulizwa kuhusu foleni ya wagonjwa, Dr. Mwaiselage anasema kwa mwaka taasisi hiyo inapokea wagonjwa wapya 8,000 na asilimia 50 mpaka 60 kati yao ndio huhitaji tiba mionzi na wengine huhitaji tiba kemikali au vichocheo pekee. Anasema Tanzania ina zaidi ya wagonjwa wapya 42,000 kwa mwaka, lakini wanaofika kituoni hapo ni wachache, ingawaje wengine wanaenda kupata huduma kwenye hospitali za kanda ikiwemo Bugando, Mbeya, Benjamin Mkapa, KCMC na hospitali binafsi ambako wengi hawana mashine za mionzi.
Kwa upande wa taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road tunaona jumla wagonjwa 8,000 kwa mwaka. Hawa ni wagonjwa wapya, lakini wagonjwa wanaohitaji tiba mionzi, na ni kwa utaratibu ni karibu asilimia 50 mpaka 60 ya wagonjwa tu ndio wanaohitaji tiba mionzi. So wagonjwa wote wenye saratani wanahitaji tiba mionzi. Kuna baadhi ya wagonjwa wa saratani wanahitaji tu tiba kemia au tiba ya vichocheo au upasuaji bila kuhitaji tiba kemia.
Kwa hiyo nimeona pia kwenye article umesema taasisi inaona wagonjwa 8,000 lakini wagonjwa 4,000 tu ndio wanatibiwa mionzi. Ni kama kwamba hatuwaingizi wagonjwa wote kwenye mionzi, lakini kiutaratibu hao 4,000 ni wale ambao wanahitaji mionzi. Sio wote wanahitaji mionzi, kuna baadhi ya wagonjwa wanahitaji mionzi. Kwa hiyo moja ni clarification tu kwenye idadi ya wagonjwa kwamba 4,000 ni sawa wanahitaji mionzi kwa sababu ndo takwimu. Lakini bado tunatambua ya kwamba kutokana na takwimu ambazo zinatambuliwa na Shirika la Nguvu za Atomic Duniani zinahitaji wagonjwa waweze kutibiwa kwa mionzi, na makadirio ni wa mgonjwa mmoja kwa kila wananchi milioni 1. Kwa hiyo ni takwimu ambayo zinaelezea. Lakini sasa kwa Tanzania ukiangalia wagonjwa ambao wanafika kwenye vituo vyetu vya huduma, Tanzania inakadiriwa kuwa na wagonjwa wapya 42,000. Sisi kama taasisi tunaona wagonjwa 8,000 kama ulivyokati pale 8,600 na kadhalika, lakini nusu ya hao ndio wanahitaji tiba mionzi. Lakini pia kuna wagonjwa wengine wanaenda kwenye hospitali zingine za huduma, kama ulivyoona kuna hospitali za kanda za Bugando, hospitali ya kanda ya Mbeya, hospitali ya kanda ya Mbeya, kuna Benjamin Mkapa na hospitali za binafsi. Ndio maana kuona kuna hospitali hizo nyingi za kanda na za binafsi hawana mashine za mionzi, lakini wanatibu saratani. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya saratani unaweza ukazitibu kwa tiba zingine bila mionzi. Na hiyo inaelezea pia kwamba ndio maana sisi asilimia takriban 50 mpaka 60 ya wagonjwa ambao wanakuja ndio tunatibu kwa tiba mionzi. Kwa hiyo kwenye ile takwimu ya mwanzo ya tunatibu 4,000 tu kati ya 8,000 kwa mionzi, kwamba wengine labda wanashindwa kutibiwa, sio sahihi sana. Ni kwamba wale ndio ambao wanahitaji kutibiwa kwenye mionzi. Sisi hakuna mgonjwa ambaye anahitaji kutibiwa kwenye mionzi, hatuwezi kumtibu. Isipokuwa ndio kuna ile eneo la pili sasa la yule muda wa kusubiri tiba ndio ambalo linakuwepo pale, lakini wagonjwa wote wanaohitaji mionzi lazima watibiwe kwa mionzi.
Dr. Mwaiselage anasema foleni inasababishwa na ongezeko la wagonjwa wa saratani, akisema si kwa Tanzania pekee, huku akitaja sababu ni ongezeko la watu duniani na ongezeko la umri wa kuishi, lakini pia mtindo wa maisha. Hata hivyo, anasema serikali ina mpango wa kusambaza huduma za saratani katika hospitali za kanda karibu na wananchi, ikiwemo Bugando, KCMC, Mbeya, Benjamin Mkapa katika kupunguza changamoto kwa wagonjwa, na kwa sasa ni Bugando pekee wanaweza kutoa tiba mionzi. Kwa mujibu wa Dr. Mwaiselage, KCMC ameshajenga kijengo, yupo katika utaratibu wa kupata mashine ya mionzi ili iweze kusimikwa.
Ni kutokana na sababu mbalimbali, lakini moja, kama unaweza kuona population ya Tanzania inaongezeka. Ukiangalia sensa iliyopita tulikuwa milioni sijui 50 na ngapi pale, sasa hivi tuko milioni 62. Kwa hiyo wagonjwa wakiongezeka inamaanisha na mahitaji yanaongezeka kwenye nchi. Na unaweza kuona hata kwenye upande wa umeme, tukiongeza umeme itatosha, lakini kumbe jinsi mnavyoongezeka na vitu vikiongezeka inabidi muendane na ile kasi ya kuongezeka. Kwa hiyo hiyo moja hapo kwamba makadirio tunayofanya pia inabidi tuproject mbele kwa ajili ya kuongeza vitendea kazi kwa ajili ya kuongezeka kwa wagonjwa. Lakini la pili, umri wa kuishi wa Tanzania unaongezeka. Na tunafahamu kabisa saratani inaendana na umri. Jinsi umri unavyokuwa mkubwa, uwezekano wa kupata saratani unaongezeka. Sasa kutokana na maboresho mbalimbali ya kimaisha nchini kwetu, ndio maana tuko kwenye uchumi wa kati sasa hivi, unaweza ukaona kwamba sasa hizi life expectancy iko juu zaidi ya miaka 60. Zamani ilikuwa tunazungumzia miaka 48, kaja miaka 55, 56, sasa hizi miaka 62, baadaye imepanda zaidi huko juu. Kwa hii inamaanisha wagonjwa wa saratani pia wanaongezeka. Sasa ndio maana pia tuko kwa mikakati ya pia kuongeza mikakati ya kuhudumia wagonjwa wa saratani. Kwa serikali inafanya masuala mbalimbali ya kuweza kupunguza mzigo wa wagonjwa wa saratani nchini, hasa wanaofika kwenye taasisi ya saratani ya Ocean Road. Moja, kama ulivyoona, ni kusambaza huduma za saratani kwenye hospitali za kanda, na hii ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa umeona sasa hivi huduma Bugando zinapatikana, KCMC zinapatikana, Mbeya zinapatikana, Benjamin Mkapa. Zote hizo katika kupunguza changamoto kwa wagonjwa. Sasa katika hizi hospitali ambazo nimezitaja, ni Bugando pekee yake anaweza katoa huduma za tiba mionzi. KCMC ameshajenga majengo, yuko ni utaratibu wa kupata mashine. Kuna atakuwa na mashine za kutibu saratani. Ukienda Mbeya sisi kama taasisi tunafungua tawi letu kule Mbeya. Tumeshapata mzabuni wa kwanza kujenga jengo la kwanza kutoa huduma za tiba mionzi kule Mbeya. Benjamin Mkapa pia anakamilisha jengo ili aweze kusimika mashine za tiba mionzi. Kwa yote hiyo ni mkakati ambao serikali inafahamu ya kusambaza huduma karibu na kwa wananchi, lakini pia kuhakikisha kwamba tunaendana na kasi ya upatikanaji wa hizi mashine za mionzi. Sasa ni kweli tunafahamu saratani ni ugonjwa ambao una gharama kubwa, na ndio maana ukiangalia kwa mfano kwa taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road tunatoa msamaha kwa wateja wale wote ambao hawana uwezo wa kugharamia, tunawapatia msamaha. Ila wale wenye uwezo wa kugharamia, kuna baadhi ndio wanaweza wakagharamia. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, kwa wale ambao hawana uwezo tunawapatia msamaha mpaka 100%, maana kwamba hawezi kulipia chochote. Na tunafahamu duniani kote katika huduma ambazo zinaongoza kwa gharama kubwa ni huduma za saratani, lakini pia huduma za figo, lakini saratani ndio zinazoongoza. Na ndio maana wagonjwa ambao wote hawana uwezo tunawapatia msamaha ili aweze kupata tiba. Yani sisi hatuko kwa ajili ya kupata faida, tuko kwa ajili ya kufanya nini? Kuhakikisha kwamba iko kwenye equity, usawa, kwamba wewe Harriet, wewe tunaona unalipwa vizuri unakofanya kazi, mwingine hana hela, wewe utachangia kidogo na yule ambaye hana hela hatachangia, ili yote ionyeshe kwamba itusaidie hizi fedha kwa ajili ya kusaidia katika hali, lakini haimaanishi kwamba tunachangisha kwa ajili ya kupata huduma au kupata fedha. Tunachangisha kwa ajili ya kupata fedha, hapana, ni kwa ajili ya kusaidia katika vitu vya kimaendeleo kama kufanya matengenezo kinga. Na ndio maana ukiangalia gharama ambazo sisi tunawachangisha wagonjwa, kuna baadhi ya hospitali za binafsi ziko Tanzania zinatibu ugonjwa wa saratani. Ukikompea bei za kule, ndio maana wagonjwa wengi wanaanziaga kule, hatukatai. Na sisi tumesema sera ni ya pia iko ya private practice, huduma za hospitali binafsi. Wengi wanaenda kule, wanatibiwa, hela zikiisha wanakuja kwetu. Na sisi tunawapokea, tunawatibia bure, au kuna wengine ndio wanachangia kwa kiwango kidogo sana. Ndio sasa tungejua tungekuja, kwa sababu kule analipa hela nyingi. Kwa hiyo kwenye upande wa sera, kama nilivyosema, sitasemea sana kwenye sera kwa sababu najua kuna maboresho ya sera yanakuja kwenye sera mpya, lakini kwenye sera ya 2007 nafikiri nitakupatia hata nakala uweze kuona, ilielezea kuhusu hicho kitu, na ndio sisi kama taasisi tunasimamia hapo. Lakini tuna kitengo cha ustawi wa jamii ambacho kinasaidia kwa mgonjwa yeyote yule ambaye hana uwezo, tunampatia huduma bure. Lakini kwa hiyo inamaanisha kwamba tunamchaji mgonjwa just kupata hela kidogo itusaidie kwenye nani, lakini ukiangalia hapo tungetakiwa tuchaji 15,000 lakini tunamchaji shilingi 5,000. Na maeneo yote ya vipimo na kila kitu tuko chini. Hii inamaanisha kwamba bado tunaendelea kutoa msamaha kwa wananchi, na ndio maana kwa kila mwezi kama taasisi yetu tunatoa msamaha wa takriban bilioni 2.7. Huu ni msamaha tu kwamba kutokana na huduma za tiba mionzi, dawa, kulazwa wodini, ukiweka ule msamaha ni bilioni 2.7, ambao kwa robo tatu, yani kwa robo mwaka, yani kwa miezi mitatu inafikia kama bilioni 7. Hii ni msamaha tu ambao tunawapatia wagonjwa wetu. Kwa hiyo ukiangalia bado mzigo, kama tungekuwa tunawaambia wagonjwa walipe kwa 100% ingekuwa ni hela nyingi sana. Kwa hiyo bado tunatoa misamaha ambao kwa mwaka inafika mpaka bilioni 28 mpaka bilioni 30 kwa kutoa misamaha tu kwa wagonjwa. Kwa hiyo yote inamaanisha kwamba serikali inagharamia. Kwa wale ambao hawana uwezo wanagharamiwa na serikali bado kupitia hiyo utaratibu wa msamaha.
Hata hivyo, Dr. Mwaiselage anasema kuna baadhi ya nchi hazina kabisa mashine za tiba mionzi, na kwa Afrika ni 58% pekee ya nchi zina mashine hizo, na ndio sababu baadhi ya nchi huleta wagonjwa kutibiwa Tanzania.
Lakini ukiangalia kwenye takwimu za shirika la nguvu za atomiki duniani linasema kabisa kwamba Tanzania tuko vizuri sana. Kuna baadhi ya nchi hawana hata mashine za tiba mionzi. Hata kuna nchi ambazo zinatuzunguka hapa, kuna baadhi ya nchi hazina mashine za tiba mionzi. Kwa mfano kwa nchi za Afrika nafikiri ni asilimia 58 tu za nchi ndo zina mashine za tiba mionzi, zingine hazina. Na Tanzania katika upande huu wa kanda Afrika Mashariki na Kati tuko vizuri sana kuliko nchi nyingi. Na ndio maana pia kuongezeka kwa wagonjwa, pia kuna wagonjwa kutoka kwenye nchi za jirani wanakuja kwetu kwa ajili ya kupata huduma hizi. Kwa hiyo ni changamoto ambayo tumeiona na maana serikali imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha. Kama si taasisi, kwa mwaka huu wa fedha tumepata tayari fedha na tumeshapata mkandarasi wa kuongeza mashine mpya ya tiba mionzi inaitwa linear accelerator, ambayo tutakuwa nayo kwa ajili ya kupunguza, kama nilivyosema, kupunguza workload ya wagonjwa ambao tunao. Kwa hiyo itatusaidia, tutakuwa na mashine hizo karibu mashine 5 sasa hivi kwa ajili ya kutibu saratani, ambayo itatusaidia wagonjwa waweze kutibiwa kwa wakati. Tatizo moja la huduma za tiba mionzi, lazima uwe na jengo ambalo lina vigezo vya kusimika hii mashine na kuna specification maalum kabisa za kujenga. Kwa mfano kama jengo letu la kusimika hii mashine, ukuta mmoja, ukuta ule wa chumba ni mita 1.5. Yaani ukuta tu ni zege tu 1.5. Kwa hiyo unaweza kaona uwekezaji kwanza wa kujenga lazima ujengwe vizuri kwa vigezo ili mionzi isipenye nje, lakini pia kuja kuweka. Kwa hiyo uwekezaji wa kujenga ndio unaendelea kwenye stori zote kama nilivyosema, serikali imetoa fedha, itakuja hatua ya pili ni kusimika hizo mashine. Lakini sisi kama taasisi tunapewa kipaumbele, ndio maana tumepata mashine nyingine ya ziada kwa ajili ya kuendelea kusaidia wagonjwa ambao tayari wanapatikana katika nchi yetu. Na changamoto kubwa katika upande wa ugonjwa wa saratani, na ambayo hii bado tunaendelea kutoa elimu, lakini pia wenzetu kwenye hospitali za wilaya na mikoa inabidi waweze kupata taarifa. Wagonjwa wengi wanaopata rufaa kutoka mikoani na kwenye kanda ambao wamegundulika na saratani, wakipewa rufaa kuja kwetu Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, bahati mbaya wanakuwa hawajaambiwa vizuri watakaa muda gani. Na wengi wanajua labda ni tiba zetu ni kama zile tiba labda za magonjwa ya malaria au magonjwa mengine ambayo yanakuwepo yale ya kutibiwa muda mfupi na kuondoka. Sasa bahati mbaya wagonjwa wetu wakija wanakaa muda mrefu. Wengine wanakaa kuanzia wiki 6 mpaka wiki 8, wengine mpaka hata miezi 3 kwa sababu ya tiba. Kwa hiyo wagonjwa wanakaa. Kwa hiyo kama amekuja na ndugu yake hapa hospitali, bahati mbaya mgonjwa alikuwa hafahamu anapotoka kule nyumbani. Akajua tu anamleta mgonjwa wake, labda atatibiwa siku 3 ataondoka. Sasa sisi tukija hapa tukiwaelezea utaratibu wa tiba ambao anatakiwa kuupata huyo mgonjwa, naona ndo baadaye wanakuja kuona kwamba kumbe inahitaji sehemu ya kuweza kukaa. Ni kweli kama taasisi tumeliona swala hilo na tunaenda kujenga hostel ambayo itasaidia baadhi ya wagonjwa waweze kukaa. Kwa changamoto ambayo ilikuwepo ya sasa hivi kama ulivyosema, wagonjwa tunawalaza wodini, na uzuri wa wodini vitanda vipo, havina changamoto yoyote, isipokuwa ndugu wa wagonjwa walikuwa hawana sehemu ya kukaa. Na kutokana na sisi tuko huku mjini, inabidi sasa labda kuna wengine wanaenda kukaa kwenye lodge mbalimbali ambazo ziko jirani au zingine ziko mbali, waweze kupanga, lakini tunafahamu gharama ambayo wanakutana nayo. Na ndio hiyo ambayo tumekuja kuiona, tunataka kuja kujenga hostel. Tulikuwa na mpango wa kipindi cha nyuma kujenga hostel kushirikiana na wadau wetu wa Marekani. Mpango huu bahati mbaya ulipata changamoto kule kule upande wa Marekani, lakini sasa tumeweka mpango wa kuja kujenga hostel katika taasisi ya saratani ya Ocean Road. Tutakuwa na hostel ambayo itasaidia wagonjwa wanaotoka mikoani waweze kuwa na sehemu nzuri ya kukaa, hasa wa ndugu ambao wanahitaji kukaa. Lakini pia hata kuna baadhi ya wagonjwa hawahitaji kukaa wodini. Mgonjwa amekuja hapa anahitaji tu kupata tiba, hana chochote anachokipata kule wodini zaidi ya kukaa, kwa wote watakaa kwenye hostel ambayo tuna mpango wa kuijenga. Kwa sasa hivi mpango ambao tulikuwa nayo ni kuboresha kwenye upande wa hospitali, wa wodi. Ukiangalia kwenye upande huu wa baharini kuna jengo ambalo tunalijenga, jengo la ghorofa 4 ambalo litakuwa lina clinics, litakuwa lina huduma za tiba kemia za kisasa, lakini itakuwa na maabara ya kisasa, lakini pia kutakuwa kuna wodi za ziada ambazo tunazijenga pale, ili kuhakikisha kwamba tunaangalia wagonjwa wa aina zote katika hapo. Sasa maeneo ambayo yatabaki kwenye ile jengo ambalo tukihamisha baadhi ya wodi kuja huku, tutaangalia uwezekano kama kuweka hostel kidogo, baadhi ya vyumba, ili wagonjwa ambao wanakuja kukaa muda mrefu na ndugu zao hapa waweze kujua sehemu gani ya kukaa. Lakini bado napenda kuwashauri wagonjwa wanaotoka mikoani wajue wakiwa wanakuja kupata tiba katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, tiba zao zinachukua muda mrefu kwa wagonjwa. Lakini mgonjwa kama nilivyosema hapo awali, mgonjwa sisi kama taasisi, kutokana na changamoto ambayo wanakuwa nayo, akilazwa wodini tunampatia kitanda, tunampatia na chakula.
Akiwa wodini, ili mgonjwa yeye asipate changamoto yoyote ya tiba zake, kwa sababu chakula tunampatia kupitia jiko ambalo tuna changamoto ni kwa huyu ndugu ambaye anakuja, lakini wakifahamu kwamba wakija huko watakaa muda mrefu, basi waweze kujua kwamba jinsi gani ya kujipanga. Lakini kama taasisi tuangalie jinsi gani ya kuweza kuwasaidia wapate hostel ya kuweza kukaa sehemu vizuri zaidi wakati wanasubiri mgonjwa wao aweze kupata tiba, lakini wajue kwamba mgonjwa wao atakaa muda mrefu.